Kaka, habari?
Salama kabisa.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Baraka Gangata, natokea Singida.
Unaifahamu vipi hasa Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania TADB?
Unapozungumzia benki ya kilimo, kwanza imekuja kuongeza thamani kwa wakulima. Hilo namba moja. Lakini mwisho wa pili, kwenye kuongeza thamani, mkulima anaweza akawa anakopeshwa pembejeo, anakopeshwa, anaonyeshwa wapi wateja wanapatikana baada ya kulima na akaunganishwa pia. Benki kazi yake kumuunganisha mkulima na wateja, lakini wakati huo huo pia kazi ya benki ya mkulima ni kuongeza thamani kwa mkulima, kumuonyesha mkulima kuwa unachokifanya ni biashara.
Na yes, kwa ufahamu wake anaelewa vyema zaidi. Mimi natamani kuweza kuniambia kauli mbiu ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania TADB inasema vipi? Unatafuta uweze kusoma kauli mbiu.
Hapana. Asante, hapo labda kidogo siko familia sana.
Okay, kama TADB kwa mwaka huu 2025 katika maonyesho haya 88 ni nani hasa?
Naam.
TADB katika maonyesho haya 88 kwa mwaka huu ni wakina nani hasa?
Kwanza ni benki ya mkulima na ni maonyesho ya Nane Nane. Yani maanake ni mdau mkubwa sana wa kilimo. Yani maanake yuko makusudi na anao sababu ya kuwepo. Kwa hiyo mimi nawashauri pia wakulima waone umuhimu wa kuwepo karibu na TD na TADB, benki ya mkulima.
TADB. Mimi yes. Yes, kwa upande wake ameweza kujaribu, lakini Benki ya Maendeleo ya Kilimo hapa nchini Tanzania ndio main sponsor wa maonyesho haya 88 kwa mwaka huu 2025 iko na serikali.
Ndio maana nimesema ni mdau mkubwa. Nikisema mdau mkubwa, yani maana yake amekamilisha, niseme tu sponsor.
Mimi nilikuwa nataka kuweza kusikia neno lako. Yes.
Sasa naomba niseme wazi, ni main sponsor wa maonyesho haya Nane Nane 2025, lakini pia kama ni main sponsor amepelekea ukuaji wa maonyesho haya kuwa makubwa zaidi.
Main sponsor. Kabisa, kabisa.
Tunatamani mwakani na miaka mingine mitatu muendelee kuwa main, yafanyike Dodoma hapa hapa. Na sisi tunatoka Singida tumekuja kujifunza vitu vingi.
Kauli mbiu ya TADB,
Hujaitaja?
kilimo kinabenkika.
Kilimo kinabenkika. Ndio maana nilikwambia before, mkulima pia aone kabisa kilimo biashara, aungane na benki ya mkulima kwa sababu kilimo kinabenkika.
Sawa. Sawa, kaka ameweza kujaribu na anaifahamu japo kidogo amechenga, lakini mimi nitampatia zawadi ya mfuko. Yes, kupata kutoka TADB. Nataka kuweza kusikia neno lako moja tu katika miaka 10 hii ya benki ya TADB.
Wakulima wasogee karibu na benki yao. Kwa sababu kama serikali imeona waweke utaratibu wa kuwepo na benki, yani manake benki anafika popote na mkulima yuko shambani. Kwa hiyo mkulima asogee karibu na benki na benki imfuate mkulima, watengeneze unit, wafanyikie, wapeleke kilimo mbele.
Asante sana. Asante sana, hongera sana.
Asante pia.
Yes, huyo ni mshindi kutoka hapa katika viwanja, anatamba na zawadi yake kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania TADB.